Karibuni, karibuni tena katika chaneli yetu. Leo tunaenda kuangalia madhara yatokanayo na kuandaa shamba kwa kulichoma moto. Labda nianze kwa swali. Ndugu mkulima, unatambua madhara yatokanayo na kuandaa shamba kwa kulichoma moto? Nadhani utakuwa haufahamu. Na sasa leo tutaenda kuangalia kinaga ubaga madhara yatokanayo na kuandaa shamba kwa kulichoma moto. Kuna madhara mbalimbali ambayo yanapatikana baada ya kuwa tumeandaa shamba kwa kulichoma moto. Madhara ya kwanza, huondoa uoto. Uoto tunaozungumzia ni uoto jamii ya mikunde. Ndugu mkulima, uoto jamii ya mikunde hufanya shughuli ya kuongeza rutuba kwenye udongo, na rutuba inayoongezwa ni rutuba ya nitrojeni. Kwa hiyo tunapokuwa tumechoma moto mashamba yetu, nitrojeni hatutaipata tena kwa sababu tumeondoa mimea inayoweza kurutubisha na kuongeza rutuba hiyo ya nitrojeni kwenye udongo. Lakini pia madhara mengine ni kwamba huondoa virutubisho vinavyopatikana kwenye udongo, na kama nilivyotangulia kusema hapo awali, virutubisho vinavyoondoka ni virutubisho vya nitrojeni, na hii ni kwa sababu virutubisho vya nitrojeni huyeyuka baada ya kupata joto kali. Kwa hiyo unapochoma shamba unatengeneza joto kali kwenye udongo, na hivyo kupelekea virutubisho hivi vya nitrojeni kuweza kuyeyuka kutoka kwenye udongo na kupotelea angani. Na haya ni madhara ambayo yanasababishwa moja kwa moja na uchomaji wa moto. Ndugu mkulima, nitrojeni ni kirutubisho ambacho ni muhimu sana kupatikana kwenye mimea. Mimea mingi inahitaji nitrojeni kwa ajili ya kuweza kufanya kazi zake, lakini pia kwa ajili ya kuweza kujirutubisha na kuweza kuwa na afya njema. Kwa hiyo tunavyoondoa nitrojeni kwenye udongo, mimea itakuwa haina afya inayohitajika. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo yanapatikana kutokana na uchomaji wa mashamba yetu. Tusichome mashamba. Naam, madhara mengine ni kwamba huua wadudu wadogo wadogo wanaopatikana kwenye udongo. Kama tunavyojua, moto una athari mbalimbali. Athari ni kwamba ni kusababisha joto linaloweza kusababisha mazingira ya wadudu wanaopatikana kwenye udongo kuwa si rafiki kwao kuweza kuishi tena. Kwa hiyo tunapochoma mashamba tunatengeneza mazingira ambayo si rafiki kwa hao wadudu, na hivyo wataweza kufa. Wakiweza kufa na kupotea kwenye udongo, udongo unakuwa ni ule usioweza kujirutubisha, kwa sababu wadudu kazi yao ni kuweza kuvunjavunja yale mabakia ya mimea, lakini pia mabakia ya mazao ili kuweza kutengeneza mbolea. Sasa tunapokuwa tumewaua wadudu, ni dhahiri kwamba shamba linabaki bila kuwa na rutuba yenyewe inayoweza kuwa uwezo wa kujirutubisha wenyewe, na hivyo kusababisha rutuba kupunguka kwenye udongo. Ndugu mkulima, kuchoma moto mashamba ni sababu mojawapo inayopelekea mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunashindwa kupata mvua zinazoeleweka na kwa wakati sahihi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo na kushauri ndugu mkulima, tuachane na utaratibu wa kuchoma moto mashamba wakati tunaandaa mashamba yetu kwa ajili ya kilimo. Hii itasaidia hata wakati wa kupambana na mabadiliko ya hali ya nchi. Kwa hiyo tuendelee kuandaa mashamba yetu vizuri pasipo kutumia moto katika kuandaa mashamba yetu, na hivyo tutaweza kupata mavuno sahihi, lakini pia tutaweza kulinda tabia ya nchi, mabadiliko yasiweze kutokea. Tulikuwa tunatambua tunaishi katika nyakati ambazo mabadiliko yanatokea, lakini tusiwe sababu ya mabadiliko hayo kutokea.
Na hivyo tutaweza kufanya mambo yetu vizuri na pia mashamba yetu yataweza kutoa tija inayotakiwa. Naam, ulikuwa nami Naftali Mabega mpaka wakati mwingine. Mimi nasema tu, japo sauti yangu ni ndogo, lakini nasema naamini nitampata mkulima mmoja atakayebadilika. Asante.